Maiti pia ina taratibu zake, hii wana ndugu zao, kuna taratibu za kiheshima pia kwenye maiti na kadhalika. Sasa hili tumelifanya na tunaendelea na uchunguzi kuhusiana na hili. Na hiyo maiti tumeshaifanyia postmortem kwa hospitali na tumebaini mbinu zote zile zinazotumika kwenye kuficha dawa za kulevya kwenye maiti. Na ndio maana nikawaambia kwamba wanafumua fuvu ile la kichwa, wanatoa ili fuvu, wanalifunua, wanatoa ubongo wote, afu wanajaza dawa za kulevya pale, wanarudisha, wanashona tena au wanashikiza na gundi. Kwa hiyo wakati mwingine ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usione alama yoyote, afu wanafunga zile sanda. Kwa hiyo ukiona unaona kama vile yuko sawa, kumbe ili fuvu limefunuliwa, ndani yake wamejaza dawa za kulevya. Mwanzoni walikuwa wanapasua kwenye tumbo hapa wanajaza. Sasa hivi wanachokifanya ni kwenye kifua hapa, wanaondoa mapafu yale, wanaondoa maini yale, wanajaza dawa pale, afu baadaye ukija usipoangalia kwa umakini unaweza usigundue kama ile maiti imebeba dawa za kulevya. Lakini bahati nzuri mbinu zote tushazifanya na tayari tumeshachunguza hizo maiti. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi kuhusiana na hilo jambo. Kwa hiyo libaki kama lilivyo kutokana na zile taratibu za maiti zilivyo, lakini pia kwa sababu uchunguzi bado tunaendelea nao ili mpaka tutakapokamilisha tuweze kutoa taarifa kamili. Lakini tumetoa kwa tahadhari kwanza, ili wale wote wanaofiwa na ndugu zao huko katika kufunga zile maiti au katika kuhifadhi zile maiti, kuikaa kwenye majeneza au kwenye vifungashio ambapo ili wazilete nchini Tanzania, wawe makini kuhakikisha kwamba wanazikagua ili wahakikishe kwamba maiti hizo hazijatobolewa, hazijashonwa, hazijafungwa mahali popote, ili kuhakikisha kwamba wasije wakaingia hatiani. Kwa sababu tutakapokamata ile maiti imebeba dawa za kulevya, ninyi mlioleta ile maiti, ina maana ninyi mnakuwa hatiani, kwa sababu mtakuwa mnafahamu hiyo maiti imebeba hizo dawa za kulevya. Kwa hiyo tumeweka mifumo mizuri sasa hivi kuhakikisha kwamba maiti yoyote inayoingia nchini lazima tuhakikishe kwamba tunajua ina nini. Kwa hiyo ndio maana tumetoa tahadhari kwa wale wote ambao wanaingiza maiti nchini, wasije wakajaribu kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya kitu kama hicho, au wahakikishe ndugu zao wanaofia ugaibuni wanaletwa wakiwa salama, hawana dawa za kulevya. Kwa zile maiti upo utaalamu wake wa kuzikagua maiti. Wakati mwingine sio lazima uzipasue. Sisi hapa tuna kitengo cha kinga na tiba. Hichi kitengo, division ya kinga na tiba, ina wataalamu wa afya, ina madaktari, ina wataalamu wa upasuaji, ina wataalamu wote wa kila aina. Ili na hao ndio tunaowatumia katika kuhakikisha kwamba maiti tunapopewa taarifa kwamba kuna maiti zinaingia, basi wao ndio wanashughulika na hilo swala. Kwa hiyo tunao wataalamu wa afya ambao wako hapa mamlaka kwenye division ya kinga na tiba, ambao ndio kazi yao ambao wanaifanya, na ndio maana pia hata hiyo postmortem ya hiyo maiti waliweza kufanya. Kwa hiyo sisi tuna wataalamu wa kutosha kuhusiana na hilo, na ziko mbinu mbalimbali ambazo zinatumika katika kubaini maiti hii inaweza ikawa na dawa za kulevya au haiwezi kuwa na dawa za kulevya. Kwa hiyo ni mbinu ambazo zinahitaji elimu kidogo katika kuweza kuzifundisha na kuzielewa, lakini pia wanatakiwa tu wajue wale ambao ndio wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo hata kama maiti ingilie mpaka gani, sisi tuna uwezo pia wa kutambua hiyo maiti ina mzigo au haina mzigo. Na sasa hivi baada ya kupata hii ya kwanza, tunaanza mifumo rasmi kuhakikisha kwamba maeneo yote, maiti yote inayoingia nchini tunahakikisha haiwezi kutumika katika kuingiza dawa za kulevya nchini. Na tuko serious kwenye hilo, na yeyote atakayejaribu hivyo, hakika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Tiba asili ni dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya ni dawa zinazotumika kihalali hospitalini, lakini zinatumika kwa masharti makubwa ya daktari. Dawa zile za usingizi, dawa zile ambazo za kufanyiwa operation, kuna dawa zile za kutibu maumivu makali ya kensa na kadhalika. Hizo ndio dawa tiba zenye asili ya kulevya. Ukizitumia bila kibali cha daktari, zile ni dawa za kulevya. Kwa hiyo zinakuletea uraibu sawa na anayetumia heroin, sawa na anayetumia cocaine. Kwa hiyo hizo na zenyewe zimepigwa marufuku. Ni wagonjwa maalum tu wanatakiwa watumie zile dawa kwa vipimo wanavyopewa na daktari. Unapotumia zaidi ya kile kipimo ambacho kimepangwa kisheria au kimatibabu au kitiba, tayari inakuwa ni inaleta uraibu, inakuwa ni dawa za kulevya kwa sababu kilevi chake ni kikubwa sana. Lakini pia hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya mara nyingi zinasababisha vifo vingi sana vya watu, kwa sababu watu wengine wanazitumia afu wanakunywa pombe kwa sababu wakidhani ni dawa za kulevya. Wale wahalifu wanavyochukua hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya, wanapozisaga afu wanawauzia watu, wanajifanya kama ni heroin. Mtu anatumia akidhani ni heroin, anaenda kunywa pombe, anafariki. Na ndio maana dawa hizi tiba zenye asili ya kulevya mara nyingi zinasababisha vifo vya watu wengi sana, kama vile ilivyo fentanyl. Fentanyl ni dawa ukiangalia mataifa ya nje huko imeua watu wengi sana, lakini hapa nchini Tanzania tumeweza kuidhibiti ili isiingie mtaani. Na hii fentanyl inapoingia mtaani, Unajikuta lazima, yani lazima itasababisha vifo vya watu, kwa sababu kiasi cha kutumia ile dawa ni kidogo sana, ambacho daktari pekee ndo ana uwezo wa kujua utumie kiasi gani. Kinapozidi tu, hata kama ni miligramu kidogo, lazima inasababisha kifo, kwa sababu inaenda moja kwa moja kwa mwenye moyo na inasimamisha moyo, na ndio maana inasababisha vifo vya ghafla, vifo vya watu wengi kwa wakati mmoja. Na ndio maana serikali imechukua nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunahakikisha hizi dawa haziingii mitaani. Ndio maana kila ikiingia lazima tukamate.
Asante, natumai hakuna mwenye swali lingine.
Biskuti za wanachukua skanka zile wanasaga kwenye mashine, ziko mashine maalum wanasaga, inakuwa kama unga poda, wanachanganya na unga wa ngano, baadaye ndio wanatengeneza zile biskuti za bangi. Na tumewakamata jana, wala sio siku nyingi, jana tarehe 10 na ngapi? Tarehe 18. Tarehe 8 jana tumewakamata Sinza, na tulipofika tumekuta kiwanda kinafanya kazi jana mchana saa 8. Kiwanda kinafanya kazi, mashine zote zishakoroga ule unga, zishasaga ile bangi, tayari zishaoka baadhi ya biskuti. Na hizi biskuti ndio maana tukiwaambia hapo hapo tukapata zinaenda wapi. Tukapata kwamba zinatumiwa na hao wafanyabiashara wa madini. Na baada ya kumpata huyo mfanyabiashara wa madini kumcheki, tukakuta yuko Lindi. Lindi kule tukamkamata akiwa na hizo biskuti tayari. Bahati nzuri tumekamata Lindi na hizo biskuti anazo tayari kwa kusambaza. Kwa hiyo ni kwamba hizi dawa zinatengenezwa na inaonyesha wana muda kidogo wa kutengeneza hizo biskuti za bangi. Na zile biskuti za bangi kwa kutumia zile dawa za kulevya aina ya skanka, ina maana mtu akitumia inamletea ulevi, na mtu ambaye hajazoea kutumia inamletea usingizi. Kwa hiyo wanaweza kawa wanavitumia pia kwa ajili ya kulisha hao wanaofanya nao biashara za madini, alafu wanawaibia. Kwa hiyo hili jambo ndio maana tumekuta kwamba wengi ambao wanazisambaza ni wale wafanyabiashara wa madini, na tumemkamata huyo mfanyabiashara mkubwa wa madini na tunahakikisha kwamba tunamshtaki na tunachukua hatua za kisheria. Kwa hiyo tuwaombe watu wote, na vifungashio wanavyotumia sio vifungashio rasmi, wanatumia tu wanakara vifungashio vyovyote vile, wanavipaki kule biskuti 4 4, wanaenda wanaziuza. Nadhani tutawatumia pia picha za hizo mashine ili mzione hizo walizokuwa wanatumia kutengeneza hizo dawa za kulevya, lakini na hizo biskuti ambazo tumezikamata na zile ambazo tayari zilikuwa kwenye process ya kutengenezwa, kwa sababu tumeikamata jana mchana, na wote hao tumewakamata na wako ndani, na tunahakikisha tunachukua hatua kali za kisheria dhidi yao. Na wale wote ambao watakuwa labda wana mashine au vifaa kama hivyo, wahakikishe kwamba wanavisalimisha mapema kabla hatujawafikia. Kwa hiyo operation maalum ipo kuhakikisha kwamba tunakamata wale wote ambao wanazalisha aina ya dawa za kulevya za eneo, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Yule anayepewa anakuwa hajui na wala hajawahi kutumia. Kwa hiyo mwisho wa siku akitumia inamletea uraibu, inamletea madhara ya haraka, kutokana pia na uwezo wa kuweza kuhimili ile sumu au kemikali ya THC inayokuwa ndani ya zile biskuti.
Asante. Unafuata.
Jina langu Hamis Milai, natokea Majira. Na maswali mawili. Swali la kwanza, udhibiti wa dawa za.
Sasa hivi baada ya kuyakamata yale maboti, kukamata wale wafanyabiashara wakubwa walikuwa wanaingiza, sasa hivi wanaingiza kidogo kidogo, kwa sababu mipaka yetu ni mkubwa. Nchi ya Tanzania ni kubwa sana na ina maeneo mengi ya kuweza kupenya. Wakati mwingine wanaweza kufanikiwa kupenya, lakini kwa kiasi kidogo. Sasa kile kidogo kinachofika huku, kinachofanyika kwa dawa nyingi ambazo wakati mwingine tunazikuta huko vijiweni, wanazichakachua, wanachanganya na vitu vingine vingine na dawa tiba nyingine ili kuongeza ule wingi. Mwisho wa siku sasa wanaanza sasa kubadilisha, kama hao wa China ambao tumewakamata. Wanaweka kwenye vitabu. Kwa hiyo utaona mtu anapita na kitabu chake, utadhani labda ni msomi, kumbe ndani yake ametengeneza hole kidogo kidogo, anajaza dawa za kulevya. Kwa hiyo sasa hivi hawabebi mizigo mikubwa mikubwa. Ndio maana umeona pia hata huyo tuliyemkamata ambaye alitaka kuingiza kilo 26, kwa sababu heroin tulishazoea wanaingiza kilo 100, kilo 500, kilo ngapi, lakini sasa hivi wanaingiza kidogo kidogo kupitia vipenyo mbalimbali. Lakini tumeimarisha si pia hiyo mipaka. Ndio maana hata huyo kabla hata hajafika Tanzania tukawa tumekamata hizo dawa na kwa kushirikiana na Msumbiji. Lakini yule mhusika tunaye hapa, tunaendelea na shauri lake la kutaka kuingiza dawa za kulevya nchini. Kwa hiyo tumeimarisha maeneo mengi ili kuhakikisha kwamba dawa haziingii. Na ushahidi halisi ni kwamba ukiingia mtaani sasa hivi, katafute heroin, katafute hizi kokeni au methamphetamine, hutaweza kuipata kirahisi sana.
Na kama utaipata utakuta ni ile ambayo wakati mwingine imechakachuliwa, yani ishachanganywa na vitu vingine ili kuongeza ule wingi. Kwa hiyo tunaendelea kudhibiti na serikali, ndio maana tupo, ndio maana serikali ya awamu ya sita inaendelea kutoa baadhi ya vifaa vya kisasa zaidi ili tuendelee kuwabaini zaidi hawa watu, kwa sababu kipindi cha nyuma kukamata watu kama hawa ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu kuwabaini ilikuwa ni ngumu. Lakini kutokana na uwezeshwaji ambao unaendelea na kutokana na dhamira kuhakikisha kwamba nchini Tanzania, wa Tanzania tunahakikisha afya zao na wajiepushe na dawa za kulevya na zile dawa zisiwafikie, tumejikuta kwamba tunawakamata hawa watu kabla hata hawajafikisha zile dawa mtaani. Kwa mfano hawa wa China tuliowakamata, hizi dawa walizokuwa nazo ni dawa hatari pia, ambazo wakati mwingine ukimeza, ukizitumia zinafuta kumbukumbu. Yaani kwamba anapokupa ile dawa, unapoitumia kumbukumbu zinafutika na wala huwezi kujua kilichotokea. Lakini wakati mwingine watu wanazitumia katika ubakaji, wanazitumia kwenye klabu za starehe, yani anapomwekea mtu kwenye kinywaji, yule mtu anapata ulevi usio wa kawaida. Hapo unapoondoka naye, kama utamuibia, kama utambaka, kama utafanya chochote kile, kesho yake inapofika hakumbuki kitendo chochote kilichotokea nyuma yake. Kumbukumbu zinaanzia pale alipokuwepo. Ndizo hizi walizokuwa nao wa China hawa. Kwa hiyo ni dawa hatari sana, ambazo hizi dawa ni kwa mara ya kwanza tumeweza kuzikamata hapa Tanzania, hivi vidonge 1000 hivi. Tutakapowatumia ile press mtaviona. Ni kwa mara ya kwanza kuvikamata hata hapa Tanzania, lakini ni vidonge hatari sana ambavyo unapomeza inafuta kumbukumbu zako zote, unaanza moja. Kwa hiyo hizi wanazitumia pia katika kufanyia uhalifu ili kuweza kuwapa watu waweze kupoteza kumbukumbu, waweze kuibia watu, lakini pia inatumika kama kilevi pia cha kuweza kuwawezesha watu wale ambao wana mambo mengi, wana msongo wa mawazo, wanatumia ili waweze kupoteza kumbukumbu ya matukio ya mabaya ya nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine ni dawa za kulevya ambazo ni mbaya sana, lakini zinaharibu jamii, lakini pia zinaweza zikasababisha watu wakakosa uadilifu, watu wakaingia kwenye uhalifu, lakini ikaharibu pia ustawi wa jamii. Kwa hiyo mamlaka tuko makini, na bahati nzuri sana hivi vidonge tumevikamata kabla ya kuingia sokoni. Kwa hiyo hakuna kidonge chochote ambacho kilishawahi kuingia sokoni. Kwa hiyo imeingia, tumepata hizo taarifa na tumekamata na vifungashio vyao. Kwa hiyo na hawa tutachukua hatua kali dhidi yao, hawa raia wa China, na ndio maana tumetoa tahadhari kwa raia wowote wa nchi mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao halali hapa nchini, wasijaribu kujihusisha kwa namna yoyote na uhalifu kinyume na sheria za Tanzania.